Nafurahi kukaribisha katika kipindi chetu cha Mbiu ya Heri. Kipindi hiki kinakujia kutoka Seminari Kuu ya Familia Takatifu Mwendakulima iliyopo Jimbo Katoliki la Kahama. Ninayekuletea kipindi hiki ni Frateli Benjamin Renatus Mtumwa kutoka Jimbo Katoliki la Mahenge. Karibuni tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni katika kipindi chetu cha leo cha Mbiu ya Heri. Mada kuu ya leo ni unabii katika maisha ya Mkristo. Tuanze kwa maana ya unabii. Unabii ni ujumbe au neno linalotoka kwa Mungu kupitia kwa watu wake. Nabii ni mtu ambaye amechaguliwa na Mungu ili kutangaza mapenzi ya Mungu, kuonya juu ya dhambi, kutia moyo na kueleza watu katika njia ya haki. Mfano wa unabii tunaokuta katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 18, ambapo Mungu anasema, mtu yeyote ambaye Mungu ataweka neno lake kinywani mwake ataongea kwa niaba yangu. Hapa ndipo tunakuta maana ya unabii katika maandiko matakatifu. Katika maandiko matakatifu unabii ulikuwa na kusudi lifuatazo. La kwanza kabisa, unabii ulikuwa na lengo la kuwaongoza watu kwa Mungu. Manabii walikuwa na kazi hii kubwa ya kupeleka mwanga wa wokovu kwa watu. Manabii kama Eliya, Isaya na Yeremia waliwaita watu watubu na warudi kwa Mungu. Katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 7 aya ya 3 tunaona kwamba nabii Yeremia anasema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakubali. Hapa kazi ya nabii ni kuongoza watu waelekee katika wokovu. Ndiyo tunaona kusudi la unabii kama ilivyoelekezwa katika maandiko matakatifu. Lakini pia unabii ulikuwa na kusudi la kutoa onyo na hukumu. Mungu aliwatumia manabii kuonya juu ya dhambi na adhabu inayokuja. Hii ilikuwa kwa lengo la kuwahamasisha watu ili waweze kuachana na hali zao mbaya za kuishi katika dhambi na kuyabadili maisha yao na kuishi katika utakatifu. Katika kitabu cha nabii Isaya sura ya kwanza aya 16 mpaka ya 17 anasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni ubaya wa matendo yenu. Nabii Isaya anawahimiza watu waache uovu na anatangaza hukumu wa hayo maovu wanayotenda. Lakini pia unabii ulikuwa na kusudi la kutoa tumaini na faraja. Wakati wa mateso au utumwa, manabii waliwatia watu moyo kwamba Mungu yupo pamoja nao, kuwafariji, kuwaongoza, na kwa sababu wakati huo watu walikuwa wamekata tamaa, wakiwa hawaoni mwanga mbele yao, basi manabii walikuwa kwa ajili ya kuwapa tumaini na faraja. Tukisoma katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza tunaona kwamba nabii Isaya anasema, farijini, farijini watu wangu, asema Mungu wenu. Maneno haya yakiwa na lengo la kuwatia faraja watu katika kipindi hicho kigumu ambacho walikuwa wanapitia. Unabii ulikuwa na kusudi lingine la kutabiri ujio wa Masihi au Yesu Kristo. Katika kitabu cha nabii Isaya tunaona utabiri wa Kristo unafanyika katika sura ile ya 9 aya ya 6, anaposema kwamba kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, naye ataitwa Shujaa, Mungu wa milele. Nabii Isaya anatabiri ujio wa Mwokozi wa ulimwengu. Anatabiri juu ya kuzaliwa, kazi, kuteswa, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Hizi ndizo kazi au majukumu ya unabii katika maandiko matakatifu.
Unabii katika maisha ya sasa unaonekana katika njia mbalimbali. Ni tofauti katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale unabii ulikuwa unatofautiana na unabii wa Agano Jipya. Unabii wa Agano la Kale ulikuwa juu ya ujio wa Masihi, Mwokozi na Mkombozi, juu ya matokeo ya kutotii amri na maagizo ya Mungu. Unabii wa sasa ni unabii juu ya matumaini yetu ya ujio wa Mwokozi wetu kwa mara ya pili. Huu unabii ni tofauti na ule wa Biblia. Huu haudhihiriki kama ule wa Biblia, lakini lengo la unabii bado ni lile lile la kuwasaidia watu watembee katika mpango na mwanga wa Mungu. Unabii katika Biblia unapata utimilifu wake katika Yesu Kristo mwenyewe. Hakuna nabii mwingine ambaye atakuja kwa unabii mpya zaidi na kukumbushia juu ya unabii wa Kristo na manabii wa Biblia, lakini pia kuhamasisha watu wazidi kumtii Mungu na kuishi katika maongozi yake. Ingawa katika maisha haya ya sasa hatuna manabii kama wale wa Agano la Kale, bado roho ya unabii ipo katika maandiko matakatifu. Biblia ipo na inaendelea kunena nasi kila wakati. Tunapoisoma tunapata unabii wa Mungu juu ya matokeo ya matendo yetu ya sasa. Lakini pia katika maisha haya ya sasa unabii unadhihirishwa kupitia wachungaji, wahubiri na watumishi wa Mungu ambao hutangaza ukweli wa Mungu kwa ulimwengu wa sasa kupitia viongozi wetu wa dini, mapadre, maaskofu na mashemasi. Lakini pia unabii katika maisha ya sasa unaonekana katika maisha ya Mkristo. Wakristo wenyewe wanaweza kutumiwa na Mungu kutoa ujumbe wa kutia moyo, kuonya au kutoa mwongozo au kusema ukweli. Hii tukisoma katika waraka Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya kwanza. Unabii katika maisha ya Kikristo leo unajikita katika mambo mbalimbali. Ya kwanza, kutuelekeza kuishi kwa haki. Unabii unamkumbusha Mkristo kuishi kwa uaminifu, upendo na utii kwa Mungu. Lakini pia unabii unamuita Mkristo kutoa tumaini kwa Wakristo wengine, hasa katika wakati wa magumu. Unabii wa Biblia unatukumbusha kwamba Mungu ana mpango mzuri kwa maisha yetu ya leo. Tukisoma katika kitabu cha Nabii Yeremia sura 29 aya ya 11, tunakutana kwamba nabii anawahimiza watu kutoa tumaini kwa ajili ya watu ambao wamekata tamaa, watu ambao wapo kwenye magumu na wanaopitia mateso. Unabii katika maisha ya sasa unatukumbusha kwamba inabidi tuepuke kutenda dhambi. Unabii wa Biblia unaonya kuhusu matokeo ya kutotii amri na mapenzi ya Mungu, kwamba usipotii mapenzi ya Mungu, usipofuata amri za Mungu, utaelekea katika kutenda dhambi. Kumbe basi unabii unatukumbusha kuacha kutenda dhambi. Lakini pia unabii unatuasa katika maisha ya sasa kutiana moyo na kuhubiri Injili. Kama manabii wa kale, Wakristo wanapaswa kuwa mashahidi wa Kristo ulimwenguni. Haya yote tumeona kwamba unabii na maandiko matakatifu ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Lakini pia Biblia inatupa tahadhari juu ya manabii katika ulimwengu wa sasa. Biblia inaweka wazi tangu mwanzo hadi mwisho kwamba kutakuwepo watu watakaodai kuzungumza kwa niaba ya Mungu ili hali hawajatumiwa na Mungu. Onyo hili lina uzito wa kipekee katika kizazi cha sasa ambacho kinaonekana kuwa na wingi wa watu wanaojiita manabii, mitume, waonaji na wahubiri wa ufunuo wa sasa. Kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, television na mikusanyiko mikubwa. Ujumbe huu unaenea kwa kasi na kuwafanya wengi washindwe kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti ya upotoshaji. Yesu Kristo mwenyewe alisema wazi, watatokea manabii wa uongo wengi, nao watawapoteza wengi. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 24 aya ya 11, ikionyesha kuwa hili halingekuwa jambo dogo, bali changamoto kubwa kwa kanisa kwa wakati huu wa sasa. Katika Agano la Kale, Mungu alisimama kwa ukali dhidi ya manabii waliodai kuwa na ujumbe kutoka kwake, ili hali walinena kutoka katika mioyo yao wenyewe. Kupitia nabii Yeremia, Mungu alisema, msisikilize maneno ya manabii wanaowatabiria, wanaowadanganya, wanena maono ya mioyo yao, siyo yaliyotoka kinywani mwa Bwana. Tukisoma katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 23 aya ya 16. Hawa waliwaahidi watu amani, mafanikio na usalama wakati taifa lilikuwa katika dhambi na uasi. Tatizo walikuwa tu kwamba walitoa taarifa zisizo sahihi kuhusu siku za usoni, bali kwamba waliinua matumaini ya uongo na kuwafanya watu wasitubu. Mtindo huu unaonekana pia kwa manabii wa sasa wanaowaahidi watu baraka za papo kwa papo, mafanikio ya kifedha na maisha ya anasa bila msisitizo wa toba, kujikana nafsi na kubeba msalaba wa Kristo. Wanawahimiza watu wapitie shortcut bila kuteseka, bila kubeba misalaba yao. Na katika Agano Jipya, Yesu anaonya kwa maneno mazito zaidi. Anawaita manabii wa uongo mbwa mwitu waliovaa ngozi za kondoo. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 15. Taswira hii inaonyesha namna inavyoweza kuonekana wacha Mungu kwa nje, kwa mavazi, maneno, sauti ya unyenyekevu na hata matumizi ya Biblia, lakini ndani yao wamejaa tamaa, kiburi na nia ya kuwadhuru watu kiroho. Yesu aliongeza kuwa matunda yao mtawatambua. Kwa matunda yao mtawatambua. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 16. Yesu anatupa kipimo cha msingi cha kupambanua kati ya kweli na uongo kwa manabii wa sasa. Matunda haya yanaonekana katika maisha yao ya kila siku. Je, wanaishi maisha ya unyenyekevu na uwazi, au wanaishi katika anasa, fahari na kuepuka kuhojiwa? Maandiko matakatifu yanatupa tahadhari juu ya manabii wa uongo wa sasa na matumizi mabaya ya jina la Mungu kwa faida binafsi. Tukisoma katika waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 3, Biblia inasema kuwa kwa sababu ya choyo watawatumia watu kwa maneno ya hadaa. Hili linaonekana wazi katika nyakati hizi ambapo baadhi ya manabii hutumia njia mbalimbali ili kuwavuta watu waelekee katika makanisa yao. Kumbe Mtume Petro anatuonya kwamba tuwe waangalifu kwa njia ambazo wanazotumia hawa manabii wa uongo kwa ajili ya kutuvuta tuamini kwamba maandiko yao ni mazuri, mahubiri yao ni mazuri na kanisa lao ni kanisa la kweli. Biblia pia inatuonya kuwa manabii wa uongo wa sasa watawafurahisha watu kwa kuwaambia yale wanayotamani kusikia. Tukisoma katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya 3 hadi ya 4 inasema kwamba kutakuja wakati ambapo watu hawatavumilia mafundisho yenye uzima, bali kwa kufuata tamaa zao wenyewe watajikusanyia walimu watakaowapendeza masikio yao. Hili linaonekana leo kwenye unabii unaosisitiza tu baraka za kifedha, afya isiyokatika, vyeo, nafasi, mafanikio, kugusia toba, Kujikana nafsi au kuvumilia mateso. Ujumbe huo huonekana mzuri na wa kutia moyo, lakini kwa ndani unaweza kuwageuza watu mbali na injili ya kweli. Huu ujumbe unaweza kumtenga Mkristo na maisha ya umilele. Zaidi ya hayo, Biblia inaonya kuwa manabii wa uongo watatumia ishara na maajabu ya uongo kama mbinu ya kuwavuta watu. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura 24 aya 24 inasema kwamba watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu ili wapoteze watu, hata wateule kama ingewezekana. Katika nyakati hizi kuna matukio mengi yanayosambazwa kupitia television na mitandao ya kijamii yakionyesha uponyaji wa haraka, miujiza au udhihirisho wa ajabu. Ingawa Mungu anaweza kufanya miujiza ya kweli, Biblia inatukumbusha kwamba miujiza peke yake si uthibitisho kwamba ujumbe unatoka kwa Mungu. Shetani pia anaweza kuiga baadhi ya ishara ili kudanganya watu. Anaweza akatumia miujiza kuwavuta watu. Kumbe Biblia inatuonya kwamba tuwe makini na ishara na maajabu wanayotumia manabii wa uongo ili kuwavuta watu. Maandiko matakatifu yanatupa njia za kujikinga dhidi ya manabii wa sasa, manabii wa uongo. Kwa sababu ya hatari hizi, Biblia inasimamisha jukumu kubwa juu ya waumini la kupima kila kitu kwa neno la Mungu. Tukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya kwanza inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni roho. Mkristo hapaswi kumeza kila unabii bila uchunguzi, bali lazima alinganishe kila ujumbe na Biblia. Vile vile katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 5 aya 20 hadi 21 inatufundisha usidharau unabii, bali pima mambo yote, shikilia kila lililo jema. Hii inaonesha uwiano muhimu. Hatupaswi kuwa wakatili kiasi cha kukataa kabisa karama ya unabii, lakini hatupaswi pia kuwa wepesi wa kuamini kila kitu bila hekima. Kanuni nyingine muhimu ya kibiblia ni kwamba unabii wa kweli humwongoza muhusika kwa Kristo, si kwa nabii. Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 aya ya 10 inasema, ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Hii ina maana kwamba ujumbe wa kweli wa Mungu utamfanya mtu amtegemee Yesu zaidi, apende neno lake, atubu dhambi, aishi maisha ya utakatifu na ya unyenyekevu. Kinyume chake, unapokutana na mtu anayedai kuwa nabii na anajenga wafuasi wake mwenyewe, kudai heshima ya kipekee, kuogopesha watu au kuwatenga waumini na makanisa mengine, hiyo ni ishara kubwa ya hatari. Siku zote tuepuke yule mtu ambaye anatangaza injili yake, sio injili ya Kristo. Kama Wakristo tuepuke manabii wa namna hiyo. Mwisho, kwa kumalizia, onyo la Biblia kuhusu manabii wa uongo wa sasa ni mwito wa tahadhari, busara na kukomaa kiroho. Wakristo wa leo wanaitwa kuwa na mizizi imara katika maandiko matakatifu, kuomba kwa bidii uongozi wa Roho Mtakatifu na kutokuwa wepesi wa kukimbilia kila kitu kipya kinachojiita ufunuo. Biblia inatukumbusha kwamba ukweli wa Mungu haubadiliki na kila sauti ya leo lazima ipimwe kwa kipimo cha milele cha neno la Mungu. Kwa kufanya hivyo, waumini wanaweza kujilinda dhidi ya udanganyifu na kubaki waaminifu kwa injili ya kweli ya Yesu Kristo. Na hapa tumefika tamati kwa kipindi chetu cha Mbiu ya Heri. Mada yetu kuu ya leo ilikuwa unabii katika maandiko matakatifu na maisha ya sasa. Tufunge kwa sala. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote Na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.